Mimi naleta my congratulations to His Excellency Governor Abdulswamad Shariff Nassir na the Deputy Bwana Doya na watu wa Mombasa kwa kufanya jambo la busara kumchagua Governor Abdulswamad. Leo ni siku ya furaha. Kwanza nimletee salamu za kinara wangu Raila Amolo Odinga. Pia amewapatia heko, angependa kuwa nasi lakini alikuwa kwa safari, tulimtarajia lakini hakuweza kufika. Mimi nimekumbusha ya kwamba sikuanza na protocols. I want to recognize everybody starting with my dear brother His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka na wale wote walioko hapa, mabunge na hata county MPs, county MCAs. Mimi tu kuongeza kidogo ile imesemwa na ndugu yangu. Tuna matarajio ya kwamba His Excellency the Governor, the second governor of Mombasa na timu yake yote watampatia huduma, wataendelea and they will give you more and better services starting on the foundation laid by His Excellency the former governor Hassan Ali Joho. He has laid a firm foundation. Let Abdulswamad and team build on it and go to greater heights. Transform Mombasa. Na watu wa Mombasa, najua mlitupigia, kusife moyo. County government ni ya maana sana kwa vile mmechagua Azimio kwa county government. County government itampatia zile huduma tulikuwa tumetaja katika manifesto yetu insofar as they can do it as a county government. Na kwa vile tuko na serikali ambayo ilinyakua, nasema ilinyakua sababu tuko na question mark, ndio nikasema ni kunyakua. Tukaenda kotini, koti ikawapea, lakini bado tuko na maswali. 24 counties versus 21, majority in the National Assembly. Hiyo mahesabu haiwezi ikaingiana. Hiyo mahesabu ni ingine ya maajabu, hatuielewi, lakini maisha lazima iendelee. So I want to say to Governor Abdulswamad, collaborate with the government ambayo imenyakua, but collaborate from a position of strength, not kneeling down. Collaborate knowing that Mombasa is solidly behind you and that we in Azimio will be at hand to help and support you whenever need arises.